Kwanza, CUF chama cha wananchi tunavitaka vyombo vyote vinavyohusika na uchaguzi katika mchakato wa uchaguzi kuanzia kujiandikisha mpaka kupiga kura na hatimaye kutangaza matokeo ya uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji, kuhakikisha uchaguzi wa Novemba 24 mwaka huu unakuwa huru na wa haki. Ikumbukwe ngazi ya mtaa au kijiji au kitongoji ni ngazi iliyokuwa jirani mno na mwananchi anayetengeneza jamii. Hivyo mpango na utaratibu wowote wa kupoka demokrasia, kuhujumu uchaguzi huu unaweza kuliingiza taifa letu katika matatizo na machafuko makubwa. Sisi kama chama cha wananchi CUF hatutokuwa tayari kuona amani hii ikichezelewa kwa wale watakaojaribu kuchezea tukio la kidemokrasia ambalo sisi kwa hiari yetu tuliamua kulifuata na kulitekeleza. Pili, CUF chama cha wananchi tunalitaka jeshi la polisi kuhakikisha linalinda usalama wa watu, wa wapiga kura, vituo vya kura na kulilinda zoezi la demokrasia, kwa maana ya kuhakikisha kwamba anayeshinda katika uchaguzi ndiye anayetangazwa kuwa mshindi. Jitihada zozote za kudhihirisha matashi ya kisiasa kwa askari polisi zenye uelekeo wa kuihujumu demokrasia hazitavumiliwa na chama cha wananchi CUF. Sisi CUF chama cha wananchi tunauchukulia uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji wa mwaka huu kama ni uchaguzi muhimu sana kuliko chaguzi ndogo zilizopita, na tusingependa yeyote atuchukulie poa. Kwa hiyo jeshi la polisi lihakikishe amani na usalama kwenye vituo vya kupiga kura, na CUF ngangari italinda kura zake kwa gharama yoyote halali.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.